Polisi mkoani humo imelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya madereva pikipiki mara baada ya kuvamia kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji na kuanza kufanya vurugu kwa madai ya kutaka kuachiwa kwa mwenzao aliyekamatwa kwa tuhuma za kumshika askari wa kike wa jeshi hilo sehemu zisizostahili kushikwa. Vurugu hizo zilidumu kwa muda wa saa 5, zimesababisha shughuli za biashara zilizokuwa zikifanyika karibu na kituo hicho kufungwa mara baada ya madereva hao kuanza kurusha mawe, hali iliyotishia usalama wa wafanyabiashara na raia waliokuwa wakiendelea na shughuli zao katika eneo hilo. Taarifa ya mwandishi wetu Jackson Monela inafafanua zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha jeshi la zimamoto na uokoaji mara baada ya vijana wa bodaboda kuvamia eneo hili na kuanza vurugu zilizoleta mshtuko na sintofahamu kwa wakazi wa manispaa Morogoro. Vurugu hizi ziliweza kupelekea kusitishwa kwa shughuli za maendeleo zilizokuwa zikiendelea katika mtaa huu, huku madereva hao wakibainisha sababu zilizowapelekea wao kuvamia katika kituo hiki.
Kile kitendo ambacho wao wamekifanya ambacho watu wanakilalamikia, wamekuja kumchukua yule jamaa, sijui kama vile mtu gani, yani kama mnyama, kwa jinsi yani walivyokuwa wanampiga kiasi kwamba hata wewe usingeangalia mara mbili, na iko ndo watu ambacho tunalalamikia, kwa nini wampige yule jamaa? Na hao jamaa kwamba sasa hivi imekuwa ndo mtindo, sio
kawaida yani kwamba akichukuliwa mtu anazuiwa. Ndio maana waendesha bodaboda wakasema hapana, haiwezekani mtu achukuliwe.
Kaja kama askari sita hapa akambeba, ndio akaanza kumpiga kuondoka ndani. Na kabidi jamaa waandamane mpaka sasa hivi jamaa yuko polisi na jamaa hapa wanapo naye polisi kule.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto mkoani hapa naye akabainisha sababu zilizopelekea kituo hicho kuvamiwa na vijana hao wa bodaboda.
Waliweza kumwabuse, alikuwa yuko ndani ya uniform anapita maeneo hayo, watu wa pikipiki wakaweza kumshika sehemu ambazo kistaarabu si sehemu salama ya kuweza kumshika, afu ni binti. Maana hiyo mimi kama mkuu wa kituo nikawaamrisha vijana wangu, kwa sababu nilishuhudia pia hilo tukio, tumkamate mtu mhusika. Wakaweza kumkamata, tukawa naye kituoni pindi tunafanya process za kumpeleka kituo cha polisi. Boda boda wakaweza kumobilize tena, kuitana, kuzuia. Maana hiyo kuzuia zoezi ile, nikachukua hatua za kuwaita, kuwapa taarifa wenzetu polisi. Wamefika hapa na watu wahusika tushawapeleka polisi.
Jeshi la polisi mkoani hapa nalo likatoa msimamo wake juu ya tukio hilo.
Lakini mimi nataka niseme kwamba wananchi wote, endapo kuna mtu anatakiwa akamatwe na vyombo vya ulinzi na usalama kwa makosa aliyofanya ambayo ni kinyume cha sheria, hawapasi kusaidia kuzuia mtu yule kukamatwa.
Vurugu hizi zimeweza kupelekea jumla ya madereva 15 wa bodaboda kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani hapa, huku jeshi hilo likisema linaendelea na operesheni ya kuwasaka wale wote walioshiriki katika uvunjifu wa amani kwa kuvamia kituo hicho. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.